Unajua moyo wa mtu mwenye husda, anasema msemaji mmoja, qalbul hasudi bidhil hayati muadhabu wa huwa alladhi biadhabihi yatasababu. Qalbul hasud, moyo wa mtu mwenye husda, mtu mwenye chuki, mtu mwenye roho mbaya, bidhil hayati muadhabu, unaadhibika, unapata tabu, yule mtu anaumia katika maisha yake. Unajua mtu mwenye husda ni mgonjwa hasa. Tena wa huwa alladhi biadhabihi yatasababu, yeye ndio yule ambaye kwa ile adhabu anaipata yeye mwenyewe ndio sababu. Kwa nini? Anaumizwa na mazuri ya watu, anaumizwa na mema ya watu. Fatarahu yamradhu in raa dha ni'matin, utamwona akiugua, akiumwa, akiona neema ya mtu fulani. Akimwona mwanao amefaulu shuleni, yeye anaumwa. Akiona ndoa yako ina amani, anaumwa. Akiona mwanao anafanikiwa kibiashara, anaumwa. Akiona amepata kazi, anaumwa. Yani yeye anaumia. Wa huwa alladhi biadhabihi yatasababu, yeye mwenyewe kwa adhabu yake ile mateso anayopata yeye ndio sababu. Wa kaanna minhu ruhu sarat tuslabu, kana kwamba katika moyo wake au anaona kana kwamba roho inamtoka, inatolewa roho kwa maumivu, namna the way anavyoumia. Kwa nini? Kwa sababu ya neema ambazo ameziona kwako. Ainul hasudi kamithli sahimin saibi, ainul hasudi kamithli saimil saibi, jicho la mtu mwenye husda ni kama mshale ambaye unalenga tena wenye makali kabisa. Anasema fata'awadhu billahi minha tuhjabu, basi jikingeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dawa pekee ya kujikinga na husda za watu ni kujikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zipo dua, a'udhu bi kalimati llahi tama min kulli shaytani wa hamma wa min kulli ainin amma, a'udhu bi kalimati llahi tama min sharri ma khalaqa. Unaomba dua hizo, Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Allahu yarzuqu man yasha'u kama yasha, Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye kama vile anavyotaka. Ya mashara alhusadi fataadabu, enyi makundi ya watu wenye husda, embu kuweni na adabu, acheni husda, husda ni mbaya. Ndugu zake Yusuf alipoota ndoto akamwambia baba yake, nimeona katika usingizi wangu nyota 11, jua pamoja na mwezi vinanisujudia. Baba yake akamwambia, nakuhusia mwanangu, usiwahadithie ndugu zako hii ndoto. Akauliza kwa nini? Akasema fayakidu laka kaida, watakufanyia uadui. Yusuf anamuuliza baba yake, aladawata baina ambaa abnai anbiya ila, babu anazungumzia uadui watoto wa nabii wa Allah. Akasema inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, shaitani akimwingia mwanadamu anakuwa adui mkubwa. Ndugu zake Yusuf walikuwa wanaumizwa na vile, anasema inna Yusufa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba, Yusuf na ndugu yake wanapendwa na baba yetu kuliko sisi, na sisi ni kundi la watu wenye nguvu. Wanaumia wenyewe, wanateseka. Kwa nini? Kwa sababu ya neema za mtu mwingine. Kwa sasa mwache mtu mwingine ateseke kwa ajili ya neema zako, wewe mshukuru Allah na muombe Allah subhanahu wa ta'ala kukinge na vijicho vyao. Asalamu alaykum.